Nyanyua mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, nifundishe nami niko tayari kufundishika. Nieleweshe, niko tayari kuelewa. Katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Neno support kwa Kiswahili ni nini? Tuanzie hapo, mnisaidie. Neno support kwa somo nitakalofundisha leo, kwa Kiswahili ukilitafsiri kama msaada linaleta udhalilishaji kwa jinsi nitakavyofundisheni. Kwa hiyo kuna aina kuu tatu za kumtegemeza mtumishi. Kwanza, unapaswa kuelewa mtumishi wa Mungu yoyote ameitwa na watu ambao wanazunguka ili kumtegemeza. Hakuna mtumishi yoyote ambaye huduma yake anaweza kuitimiliza mwenyewe. No. Mtumishi wa Mungu yoyote anao watu ambao wanamtegemeza. Hilo neno ni nzuri. Wanamtegemeza, sio kumsaidia. Kwa sababu kwa Kiswahili ukishasema kumsaidia au kumpa msaada inaleta hali fulani ya kumshusha mhusika. Ni lugha nzuri, lakini najaribu kuchukulia kwenye mazingira yetu ya Kiswahili. Mazingira yetu ya Kiswahili nikisema nimemsaidia inaleta nini? Oe hahe, hajiwezi, taabani, omba omba. So haikai vizuri, lakini tutumie neno kutegemeza. So mtumishi wa Mungu yoyote lazima awe na hiki kitu kwamba analo kundi linalomzunguka ambao linategemeza. Na watu wanaomtegemeza mtumishi wamegawanyika makundi matatu, au niseme zipo aina tatu za kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Lakini kabla hatujaziona hizo aina tatu, kwa sababu zingine nitazisema kwa kupita tu, ila moja nitaingia deep, lazima tuangalie story ya Musa. Siku moja Musa alipanda juu mlimani na Mungu akamwambia ainue mikono. Kuinua mikono, not prayer. Sio kuomba, no. Ainue mikono juu. Maandiko yanasema wakati Musa anainua mikono juu mlimani, kipindi hicho majeshi ya Israeli yalikuwa yanapigana na maadui. Na wakati wanapigana na maadui, Mungu alimpa instruction moja Musa. Akasema unachotakiwa kufanya ni hivi: inua mikono yako juu. Utakapoinua mikono juu, kambi ya Israeli watashinda. So Musa akachukua, very simple. So Musa akapanda juu mlimani, wakati huku chini majeshi ya Israeli yanapigana, aliponyanyua mikono walishinda. Ikafika mahali Musa akapumzika. Musa alipopumzika, maandiko yanasema majeshi ya Israeli yakaanza kupigwa vitani. Sasa Musa akagundua pale yupo Harun na wengine. Akamwambia Haruni na kundi lake, mimi kazi yangu ni kunyosha mikono juu. Nikiweza kunyosha mikono juu, taifa la Israeli linashinda, lakini nikishusha tu wanapigwa. So kazi rahisi, nenda mchukue mawe mniwekee. Mkichukua mawe mkaniwekea, mikono yangu haiwezi kushuka chini. So maandiko yanasema wakamshikilia mikono yake, wakamtegemeza kwa mawe. So wakayaweka mawe ili mikono ya Musa isifanyaje? Isichoke. Swali, nani alileta mawe? Nani alileta mawe? Kitabu cha Kutoka 17:10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Na ilikuwa hivi, waligawana madaraka au kazi. Huku kiongozi wa vita alikuwa ni nani? Joshua. So Joshua akashuka chini kupigana. Lakini waliopanda juu ni Musa, akaenda na Haruni pamoja na Huri. Aha. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ililegea. Umegundua kitu pale? Mara ya kwanza Biblia haitumii neno mikono, inatumia neno mkono. Rudi mstari wa 11 utagundua kitu hapo. Na taratibu. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, ni mikono mingapi? Ikiwa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Na aliposhusha mkono wake, ni mmoja huo, Amaleki ambao ni wale maadui walishinda. 12 language inabadilika. Lakini mikono, tunaona wingi. Mikono ya Musa ililegea. Maana yake nini?
Mbona mwanzo Biblia inatuambia mkono? Huu mwingine umechokaje? Okay, si lazima Biblia ikwambie kila kitu, wewe ni mtu mzima. Maana yake alinyanyua huu ukachoka, akanyanyua na mwingine ukachoka. So wakati anaanza ilikuwa ni mmoja, ukachoka akaushusha. Baadaye akagundua, oh, ngoja ninyanyue mwingine. Kwa hiyo ikafika mahali mikono yote imechoka. Lakini mikono ya Musa ililegea. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitengamaza mikono yake, ambao Kiswahili kizuri ni kutegemeza, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. So Biblia inasema wakaleta jiwe, wakasema hili jiwe kalia. Na kwenye jiwe ile wao wakashika mikono, huku akashika Huri, huku akashika Haruni. Maandiko yanasema mpaka jua likachwa, mpaka kuzama kwa jua. Maana yake mpaka mwisho mikono yake haikuweza kushuka, ili iweje? Ili kwenye kambi ya vita Israeli washinde. Angalia mstari unaofuata. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wale kwa ukali wa upanga. Unaweza kuishia hapo. Kilichomfanya Yoshua ashinde nini? Lakini kabla tujaendelea, kumbuka nataka kuwafundisha aina tatu za utegemezi, amini kutegemeza, au aina tatu za kumtegemeza mtumishi. Nataka ujiulize, wakati mtumishi pale anafeli kushusha mikono, wale wapigwa na kina nani? Wanajibu watu wa huku, ngoja niende huko. Waliopigwa na kina nani? Okay, wakati Musa ameweka mikono juu, walioshinda na kina nani? Ukielewa ile revelation utakuwa umekuwa kiroho. Na sio tu kuielewa, ukaitendea kazi. So mtumishi wa Mungu asipotegemezwa, haumkomoi yeye, unakomoa kanisa zima. Mtumishi wa Mungu asipotegemezwa, haumkomoi yeye peke yake, unakomoa kundi lote. Now let me ask you another question. Wakati Musa yuko pale mlimani, wakati anaanza vita, alihitaji utegemezi? Kwa nini alihitaji utegemezi baadaye? Biblia inatupa lugha nyepesi kwa sababu anafanyaje? Alichoka. Na kwa nini alichoka? Ni lazima ujue alikuwa anainua mikono muda mrefu. Lakini language ya kibiblia pale ukileta kiroho, nitawapa sababu nyingine iliyomchosha. Hakuchoshwa kwa sababu ya muda mrefu. Alichoshwa kwa sababu ya ile vita iko na pigano. Meaning vita inapokuwa inampiga mtumishi yote wa Mungu, lazima apate watu around him. Nimewaacha watu hapa. Lazima apate watu around. Kilichomchosha Musa kwa kawaida utasema ni mikono ilinyanyua muda mrefu. Mimi nitakwambia no. Kilichomchosha ni ile vita, kwa sababu ilikuwa ni vita ya kiroho. Ilikuwa ni vita ya kiroho. So wakati vita inapigana Musa anachoka. Vita inapigana Musa anachoka. So lazima wapo watu around. Mungu ametupa kazi tofauti. Kazi ya kutegemeza na kunyosha mikono ni kazi za watu tofauti. Kama huwezi kunyosha mikono, tegemeza. Kama huwezi kutegemeza, nyosha mikono. So lazima ujue uko wapi. Mwangalie mwenzako mwambie Mungu amekupa, kama sio kunyosha mikono ni kutegemeza. Uko kundi gani? It's very dangerous unapokuwa na mtumishi maishani mwenu, alafu mtumishi huyu ananyosha mikono kachoka, ananyosha mikono. Imagine mtumishi anasimama hapa, unajua anapigana na mapepo mangapi ya kwenu? Ngoja niwape mfano mzuri wote hapa mlipo, kundi dogo tu hili mliokuja hapa. Ngoja niulize kitu. Angalia mizimu ya ukoo wenu. Muulize rafiki yako, atakwambia ni zaidi ya kwenu. Muulize huyo, atakwambia afu yote mtumishi wa Mungu anapohubiri yote anamwangalia yeye. Sijui kama mnawazaga hivyo. Okay, achana mizimu. Wewe unalogwa, yule analogwa, yule analogwa, yule analogwa, huyu kaendea kwa mganga, huyu alimuendea kwa mganga, huyu alimuendea yule, huyu alimuendea, huyu alimuendea hadi Nigeria, huyu alienda hadi Kongo, huyu alienda hadi wapi, huyu alienda hadi wapi. Alafu anakuja anasimama mtumishi mmoja anataka kukemea majini yote haya ya waganga wote. So unachotakiwa kujua, vita yote pale at the moment inahamia kwa Musa. Mishale yote inahamia kwa Musa. Hata ukienda kwenye maandiko yanasema wazi, tutampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Swali, kwa nini usitawanye kondoo bila mchungaji? Kwa nini usitawanye kondoo bila kwenda kwa mchungaji? Mchungaji yuko na kondoo zake, kaziweka pale zinakula. Si uende moja kwa moja utawanye kondoo? Kwa nini udili na mchungaji? So maisha ya kondoo, hata kama kondoo ana kiburi gani, yako connected na anayewachunga wale kondoo. Hata kama kondoo amenona, hata kama kondoo ana mabaka mabaka, hata kama kondoo mkia wake una mafuta mengi, maisha yake na mafuta yake na kunona kwake kunategemea mchungaji huyu aliyesimama. Naomba ifahamike hivi. So watu wasipofahamu haya Huyu kondoo anaweza kuwa anaishi tu. Mbwa mwitu haogopi kondoo, wanaogopa mchungaji. Maisha yenu mnapokuja kwa mtumishi, si lazima awe mimi, yoyote. Maisha yenu mnazokuja, shetani anaangalia uwezo wa yule mtumishi, not you. So unachotakiwa kujua ni kuijua kanuni kwamba okay, shetani atakachoshambulia cha kwanza ni huyu Musa. Shetani atakachoshambulia cha kwanza ni huyu mtumishi. Kwa hiyo wewe kazi yako unatakiwa ujijue, kazi yangu ni nini? Ni kutegemeza mikono yake basi. Mimi sikumuona Musa. Sikumuona Musa anamwambia Haruni na Huri kwamba shukeni mkapigane chini. Listen, mafanikio yako haiko katika kuhaso kwako. Hamjanisikia, ngoja nijaribu huku. Mafanikio yako hayo katika mbinu zako, hayo katika kuhangaika kwako, kuko ni nani anakuinua mbele za Mungu. Oh, how I wish uelewe hii revelation. Unaweza kuhangaika nothing. Unaweza kufanya hiki mambo yaendi. Una akili, una ujuzi. Wengine mmesomea mambo ambayo hata sisi hatujasomea, hata mimi siyafahamu. Lakini mimi ninachohitaji, sihitaji kuwa na elimu ya hicho kitu ulichonacho. Nahitaji kuinua mkono wangu. That is it. Alikuwa jemedali Musa, hakuwahi kuwa jemedali wa vita. Musa hatajui kushika mshale. Sio kama mnajua hiyo. Oh. Musa hajui hata kushika mshale. Hakuna vision yoyote wala verse yoyote wala hakuna mstari wowote unaweza kuonyesha Musa leo kupigana vita. Musa leo kupigana tu sehemu moja kwa hasira akamuua mtu. That was the end of his war. Hakuwahi kupigana vita tena, na tangu siku ile akastaafu kupigana. Mtu aliyekuwa ni jemedali wa vita alikuwa ni Joshua. Musa hakujua ustadi ambao ulikuwa nao Joshua, mbali na hasira zile alizomuua mtu. Lakini Joshua anapigana vita, haimtegemei Joshua kushinda, inamtegemea jamaa asiyejua vita anyanyue mkono. Inawezekana uko kwenye ofisi. Oh, I'm talking to somebody. Inawezekana uko kwenye ofisi, wewe ndio ulisemea yale mahesabu ambayo mimi maybe sijui. Huwezi kushinda kwa sababu ulisoma. Unatakiwa utumie skills zako. Mimi kazi yangu ni nyanyue tu mkono like this. So Musa yuko juu mlimani. Naongea na watu hapa. Musa yuko juu mlimani. Alafu kuna jemedari wa vita anaitwa Joshua. Ana skills zote za vita. Amejifunza mbinu zote za vita ambazo Moses hajui, lakini ashinde kwa sababu ya mbinu, ashinde kwa sababu ya uzoefu wa vita, anashinda kwa sababu kuna mtu ananyanyua mkono kule juu. So inategemeana, unafanya kazi kwa bidii, unatafuta wateja, unafanya vile, mimi nainua mkono. Ndivyo Mungu alivyotuweka. Ayayayaya. I declare. Ikiwa mimi nimetumwa kwako na nikanyanyua mkono leo hivi, utashinda kwenye biashara yako, utashinda kwenye kazi zako, utashinda kwenye masomo yako, utashinda kwenye kila kitu. Sema napokea ushindi. Lakini unapotaka kushinda around, kuna watu ambao wana kazi ya kuhakikisha ile mikono haishuki. Do you know maana mikono kushuka? Andika. Mikono kushuka tafsiri yake ni ku give up. If you are man of God aki give up, you are gone. So atajijua mwenyewe. No. Your life is connected to a man of God. Imagine mimi nikate tamaa leo. Imagine mimi leo nimekata tamaa. Alafu mtumishi wa Mungu akikata tamaa, mnachokifanya mnadhani ni yeye. No, mtumishi wa Mungu akikata tamaa amekuua wewe. So unatakiwa make sure asikate tamaa. Unatakiwa make sure asi lose hope. Ndio maana mikono kuchoka. So lazima tuwe na watu ambao wanaelewa kanuni za Mungu. Kwamba kazi yao wanakuwa kama watchmen. Wao kazi ni kumwangalia anaendeleaje? Kachoka. Wanamtegemeza. So kuna aina tatu za utegemezi wa mtumishi. Namba 1 ni kuwa mtenda kazi mwenza. Ya kwanza ni kuwa mtenda kazi mwenza. Katika lugha ya zamani, katika lugha za zamani waliitwa wanawisha mikono. Waliitwa wanawisha mikono, lugha za zamani za kibiblia. Kwa mfano tunamuona Elisha. Elisha alikutana na mtu nabii anaitwa Elia. Biblia inasema Elisha akaacha kila kitu, akaenda akaanza kuwa anamwekea mikono. Biblia inasema ndiye aliyemiminiia maji kwenye mikono yake. Ndiye aliyekuwa mmimina maji. Neno mimina maji ilikuwa ni kiwango cha chini cha utumishi kabisa, ni kiwango kilicho cha chini kilichodharaulika cha utumishi. Ukiona mtu anamnawisha mtu mikono, huyo ni mtu wa kiwango cha chini. Kwa hiyo Elisha alijishusha kiwango cha chini mpaka kumnawisha mtumishi mikono. Watu walikuwa wanawisha mikono wengine ni watu wa viwango vya chini waliojishusha mno kwenye jamii.
So namna mojawapo ya kumtegemeza mtumishi ni kuwa mtumishi mtendakazi mwenza. Unamtegemeza kwenye kazi anazozifanya na wewe kwa kufanya kazi mojawapo ili kumsupport, not kumsaidia. Sipendi kutumia neno kumsaidia. Kumtegemeza. Nimekupa mfano wa kuosha mikono au kumnawisha mikono. Pia sema huyo Elisha ndiye aliyemimina maji kwenye mikono ya Elia. Huyo Elisha ndiye aliyemimina maji kwenye mikono ya nani? Ya Elia. So aina ya kwanza ya utegemezaji ni kuwa mfanyakazi au mtendakazi mwenza. Maana yake unazifanya shughuli ambazo huyo mtu angezifanya ili lengo awe free kwa ajili ya kuinua nini? Mikono. Imagine everything is settled. Mtumishi anakuja hapa kazi kusema Father bless that one, mbariki na yule. Simple. Sasa baada ya kuelekeza macho kuinua kanisa, naanza kuangalia vitu ambavyo vya mwilini. So mtumishi wa Mungu never msimruhusu awe anawaza hivi vitu, ila mruhusu awe mkaguzi tu, kuangalia kilivyo na kuwa na kutoa maelekezo machache, lakini sio kuingia sasa kuleba kwa hivi vitu. Mnaua spirit yake bila nyewe kujua. Na ndio maana umeona watumishi wengi unaowajua anointing zao zimeshuka kwa sababu wana vitu vingi sana vya kusolve. Namba 2 ni maombi, ni kuwa mwombezi pamoja na mtumishi. Mtumishi wa Mungu anayefanya kazi anahitaji timu ya maombi ambao wanaomba naye au wanaomba kwa ajili yake, yote mawili. Wanaomba naye au wanaomba kwa ajili yake. Hata kama ombi naye, lakini wanaomba kwa ajili yake. Lazima ukienda Paulo, hasa Paulo ndo ametupa mfano mizuri. Paulo utasikia mkiomba pamoja nami. Na kitabu kile cha Efeso sura ya 6 anzia 17 uone. Utaona Paulo akiomba hadi maombi. Na ipo mistari mingi, ukienda Warumi kuna sehemu, ukienda Wathesalonike, tuanze na Efeso after utaweka sehemu zingine. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote. Kwa sala ngapi? Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Mnaombea watakatifu peke yao? Hapana. 19. Pia na kwa ajili yangu mimi, kwamba ombeeni watu wote, lakini kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Watu wengine wangesema, huyu sashapewa Injili, atahubiri tu mambo ataenda. Paulo anasema no, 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 kanuni haiendi hivyo. Yes, nimepewa Injili. Yes, nina upako, lakini ninyi mnapoomba ombeni kwa ajili yangu mimi. Kuna vitu viwili nitavisema leo ambavyo waumini wanafikiri mtu yuko poa tu. Cha kwanza wanafikiri hahitaji maombi. Hii ni jambo moja hapo. Huyu mtumishi hahitaji maombi. Especially unapokuja hapa ukafanya miujiza, ukatabiri, watu wanafikiri yuko sawa. Na mtumishi yoyote wa Mungu akiingia kwenye mtego huu akadhani anasimama mwenyewe, huyo mtumishi haendi kokote. Lazima awe na kundi la maombi. Waombezi ni muhimu, ndio wategemezaji wa mtumishi. Hello? Hello? So Mungu akikupa huu mzigo wa kuwa mwombaji na kumtegemeza mtumishi kwenye maombi, do it. Ina baraka yake kubwa sana. Sio kafikiri mtumishi atafanya mwenyewe. Mtumishi anahitaji watu wa kumpush kwenye prayer. Na ndio maana most of the time utasikia viongozi wetu wakisimama hapa wanasema tuombe familia ya mtumishi, tumuombe mtumishi. Ni sawa kabisa, it's biblical. Hello? You know, mkono unasema, Mungu, nipe neema ninapoomba mambo yangu nisahau kumwombea mtumishi, yeye na vitu vyake vyote na huduma uliomtuma. Nipe mzigo huo na nikumbushe Roho Mtakatifu. Sala muhimu. La tatu, utegemezi wa tatu ni financial support au kumtegemeza mtumishi kiuchumi. Mtumishi wa Mungu anatakiwa kutegemezwa kiuchumi, na natumia neno kumtegemeza, sio kumsaidia, kumtegemeza. Unavomtegemeza kwenye huduma au kazi mbalimbali ambazo kuna kazi unatakiwa uzifanye badala yake au kwa kumsapoti, vile vile unavyotakiwa uombe kumsapoti, vile vile unatakiwa ufanyeje? Umtegemeze kiuchumi. Sasa haya matatu, kabla sijaendelea na ila mwisho, haya matatu yanahitaji timu mbalimbali, yanahitaji timu mbalimbali. Kuna watu wanaweza kufanya yote, lakini kuna mmoja anaweza kufanya mawili na kuna mwingine anaweza kufanya moja kati ya matatu. Timu zinatakiwa ziwe mbalimbali, na zinatakiwa timu zinazojulikana, sio kwa hiari. Leo nimejisikia.
Mtumishi wa Mungu anapofanya kazi na hizi timu, alafu timu zikawa zinajisikia, mtumishi ana danger ya kushusha mikono. Lazima watu wawe identified kwamba group fulani ni la prayer for a man of God. Group fulani ni wale watu wa kumtegemeza kazi. Group fulani ni wale watu wanamsupport financially. Iwe inaeleweka. Tatizo lililoko sio kwamba hatuna watu. Andika mambo itakusaidia. Tatizo lililoko sio kwamba tuna watu ambao wanamtegemeza mtumishi around him. No, tunao. Tunao. Tatizo ni hili, ni moja. Ni watu wanafanya part time. When they feel like doing it, they will do it. Akijisikia kuacha na acha. Hii ndio tatizo. Hatuna timu maalum unasema hii ni timu ya maombi inakaa. Nenda kwenye watumishi wa Mungu wa Biblia soma. Walikuwa na watu wanajua kabisa hawa ni waombaji wa mtumishi, hawa ni hivi. Sisi ni watu wanajisikia leo. Especially kwenye hii sehemu ya tatu. Ai. Mtu anajisikia miezi miwili anafanya hivi, anaacha. Ajui kashusha mikono ya mtumishi. Na ajui akishusha Israeli wanapigwa. So tatizo sio kwamba wapo. Hata wewe uenda ushakuwa miongoni mwa hizi timu, lakini uliacha. Ni msisimko tu, unakuja dakika mbili anafanya anapotea. Au baadaye anaona ni burden. So tatizo hili ni kubwa napoendelea kufundisha kwamba tunao watu kwenye hizi timu zote tatu, lakini anajisikia hafanyi. Ndio maana unamtafuta fulani, vipi leo hayupo miezi miwili. Ah, tujui yuko wapi. Sasa hii kazi afanye nani? So itabidi mfanye mtumishi either ifanye mwenyewe. Tayari kashusha mikono. Nimewapa mfano huu usiusahau. Aya, mtumishi anaamua kushusha mikono ajikune. Na Mungu amemwambia kisha mikono haishuki. Kisha mikono haishuki. Anashusha mikono ajikune sasa. Kambini wanapigwa. Majeshi ya Israeli yanapigwa. Mtumishi ana kiu, anasema ngoja nijinyweshe maji, mimi nijinyweshe. Kashusha mikono. Kwa nini? Wakumpa maji hayuko. Wangapi wamenisikia ninachokisema? Nao twende kitabu cha Filipi. Kitabu cha Filipi sura 4. Nataka tusome TPT version. Tusome TPT version itatusaidia. Wafilipi sura 4 kuanzia mstari wa 10. My heart overflows with joy when I think of how you showed your love to me by your financial support of my ministry. Hii ni support gani? Ya maombi? Ya huduma? Ya nini? Kitu gani kilimpa furaha? My heart overflows with joy. Why alifurahi? Why moyo wako ulijawa na furaha? Why? Now, unatakiwa usome Biblia unajiwaza before alikuwa na hali gani? How do you expect a man of God aje hapa happy and you have not supported him financially? So nasema, my heart overflows with joy when I think of how you showed your love to me by your financial support of my ministry. For even though you have so little, hata kama ni kidogo. Tunao watu ambao wanasema mimi na kidogo, hicho hicho. Wamenyamaza watu. Hicho hicho, it may be 10,000, 20,000, it may be 50,000, hiyo hiyo. Give it. Hii kitu kusema kwamba utaanza kutoa siku ukiwa na nyingi, huu uongo. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa lililo dogo, huwa mwaminifu akipata makubwa. Listen, kama mtu anapata shilingi 500,000 ana misuse, hata ungempa bilioni 5 ata misuse. Tabia ya hela iko vile vile. Wamenyamaza watu hawa. Inaelekea mnatumia hela ovyo eh? Haya. I'm telling you, shida yako wewe sio amount, shida yako ni jinsi unavyotumia hela. Mwambie mwenzako, nimegundua shida yako wewe sio kiwango cha hela ulichonacho, ni jinsi unavyotumia. So anasema kidogo, anasema japo mlikuwa na kidogo. Rudi hiyo mstari. Nataka tusome wote. Aha, tusome wote. For even though you have so little, you still continue to help me at every opportunity. Kwamba kila nikipata fursa, hata kama ni kidogo, I will do it. Nataka kila mtu awe na huo moyo. Ayayaya, nataka kila mtu awe na huo moyo. Kwamba nikipata fursa hata kama ni kidogo, I will do it. Tuendelee. I am not telling you this because I am in need. Ndio maana nimesema msimuite, msimfanye mtumishi tu mnamsaidia. Ukiweka hiyo mentality, nafanya hivyo kwa sababu mtumishi ana mahitaji, now umeipata wrong. I am not telling you this because I am in need, for I have learned to be satisfied in any circumstances. Kwamba nimejizoesha kukubaliana na kila hali. Niwe navyo, nisiwe navyo. So mtumishi wa Mungu anavyo teach sasa hivi. Kuna watu ambao mentality zenu zimeoza, unawaza you want my money. Ukianza kuwa na mentality tunakosea.
Ipo sababu tunafundisha hivyo, utaiona baadaye. Anasema I know what it means to lack and I know what it means to experience overwhelming abundance. For I am trained in the secret of overcoming all things, whatever in fullness or in hunger. And I find that the strength of my Christ's explosive power enforces me to conquer every difficulty. Kwamba ninayo nguvu ambayo haitokani na hela yako, inaweza kunipa kushinda kila difficulties. So why anatufundisha hivi? Why apostle ametuletea hii injili? Sio kwa sababu ya mahitaji ya mtumishi. No. That's not a main point. Anataka kwenye mahitaji, yes, lakini sio point ya wewe kutoa. Endelea. You have so graciously provided for my essential needs during this season of difficulty. For I want you to know that the Philippians church was the only church that supported me in the beginning. As I went out to preach the gospel, you were the only church that sowed into me financially. If siku ikifika na mimi nikasema nyie ndo watu pekee mnaoweza kunisupport, sitakuwa poa. Ngoja niwaambie kitu. Leo nitawaambieni ukweli. Ngoja nitawaambieni ukweli. Hayupo muumini yoyote, sisi watumishi. Kama kuna mtumishi hajakwambia, take it from me. Mtumishi yoyote duniani, hata wewe Roman, labda atakudanganya. Siwezi kukumbuka kama sijala hela yako. Nimwambie ni ukweli, nimemaliza. Tengeneza kumbukumbu yako, mtumishi akiamka hivi akufikiria kukuombea. Simple. Support him financially. Rudisha mstari wote tusome muone. Rudisha. 1 2 3. Anakumbuka. Imagine ana makanisa yote lakini ana record wala wanipi. Na sisi tuko hivi, yule atoi, yule atoi. Hivyo hivi naweza siseme, lakini tunajua. Tuendelee. So mtumishi wa Mungu Paulo ana record, anasema yule atoi, wa Makedonia watoi, ana record. Wa Efeso watoi, ana record. Hata mimi sikudanganya na record. Rudisha andiko langu. And when I was in Thessalonica, you supported me for well over a year. Jamaa yuko kwa Wathesalonike, katika mji unaitwa Thessalonica. Wanaomsupport na watu gani? Wafilipi. Kwa muda gani? Zaidi ya mwaka. I mention this not because I am requesting, hiyo ndio nilikuwa naisubiri. I mention this not because I am requesting a gift, but so that the fruit of your generosity may bring you an abundant reward. Kwamba siongei hivi ili mnipe vitu mnavyoweza kunipa, si ili mnipe zawadi zenu. No. Naongea hivi ili Mungu azidishe mazao yenu yanayozidi kuwa mengi. So why nimeongea yote hapa tangu nimekuja hapa? Ili weje? Ili Mungu awazidishe. Nyanyua mkono. Sema Mungu nizidishe. E Mungu Baba nizidishe. E Mungu Baba nizidishe. Prayer. Pray ili Mungu akuzidishe. Multiplication. Increase.
Melika zute levede dida maantaba. Yes, endelea kupiga makofi yako ukiamini kuna jambo linafanyika unapoomba hivyo, kuna mambo yanatendeka. Somebody pray. Changamka unapoomba, mwambie Mungu akuzidishe kwenye hiyo kazi, ukazidishe kwenye hiyo biashara, ukazidishe huo mradi, ukazidishe. Somebody weka makofi yako ukiamini kuna jambo linafanyika. Make a prayer. Zele ele ba antala ba ayadushki televida ba.
In Jesus name. Now tumalizie. Anasema sisemi hapo kwa ajili ya kutaka nini zawadi zenu. Okay, I mention this not because I'm requesting a gift. Yote niliyo mention sio kwamba natafuta nini? Lengo ni nini? Ndio maana nimetaka mliombee. But so that the fruit of your generosity may bring you an abundant reward. Kwamba mazao ya ukarimu wenu yawaletee mazao yaliyo mengi. Nyanyua mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu, chochote ninachokifanya ndani ya nyumba ya Mungu kiniletee matunda mengi. Prayer.
Yes, endelea kuomba. Jelika ba aya mantele ba ayaduskataba.
Pray.
Lina mantolo bo ozeke televidaba. Matunda kwenye hiyo kazi, matunda kwenye hiyo biashara, matunda kwenye hiyo mradi. Somebody pray, weka makofi yako ukiamini.
Jelina maanta laba aya keduski televidaba. Meladia azite ketelemana ananuska talavida. Shelenia maanta laba aya didaba. Mazeke tele maanta laba ya dia. Jelina maanta laba ya didaba. Mela zute levidaba. Endelea kupiga makofi yako, endelea kuchamka kuomba. Kuna jambo linafanyika unapoomba hivyo. Mazeli idaba anta laba aya ida dushki televidaba.
Yes. Matunda yako yaongezeke, mazao yako yaongezeke.
Malaika zote levededia. Yes.
Kama ni mfanya biashara, faida yako iongezeke. Kama ni mfanyakazi, hebu upate promotion. Biblia inasema kutoa kwenu, mtumishi wa Mungu akiwaambia toeni, si kwa sababu anaitamani kile kipawa mumtoe yeye. Hii sio kwamba anatamani mumsaidie, isipokuwa mkitoa, Biblia inasema mazao yenu yaongezwe.
Yes.
Ndio maana uko hapa leo, tuombe pamoja, mazao yako yaongezwe, matunda yako yaongezwe, faida yako iongezwe, cheo chako kiongezwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Wateja wako waongezwe, safari zako ziongezwe kwa jina la Yesu Kristo, mali zako ziongezwe.
Yes. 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 Yes.
Omba maongezeko, omba maongezeko right now
Lazekatalamaya adaduski televidaba. Jelenina antalabaya idaba. Weka makofi yako, pray. Changamka unapoomba hivyo. Mazelikatalabaya idaduskaba. Weka makofi yako pamoja, endelea kuomba. Endelea kuchangamka kuomba. Mazede idaba antalaba aya katushke televidaba. Unapoomba hivyo kwa nguvu, kuna mambo yanafanyika, matunda ni sehemu yako, hiyo promotion utaipata, hiyo kazi inafanikiwa. Somebody pray, changamka unapoomba.
in Jesus name.
Mazetelevidaba.
Nyanyua mkono mahali uliko ukiwa umeketi. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nahitaji financial deliverance. Maana kila roho ambayo inazuia uchumi wangu au inatawanya uchumi wangu, e Mungu nifungue kwenye eneo hilo. Prayer, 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 prayer.
Kila roho inatawanya uchumi wako leo inakuachia. Mazike telema aya ida duske televidaba. Kila roho inatawanya uchumi wako, inatawanya kazi yako kwa jina la Yesu. Unapopiga makofi yako hivyo, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia. Make a prayer somebody.
Pray
Mazeke telebidaba. Kila roho inatawanya uchumi wako, iwe ni kwa njia ya kichawi, iwe ni kwa njia ya kipepo, leo inakuachia, leo inakuachia. Unapopiga makofi yako hivyo, in the name of Jesus, leo inakuachia, inaachia kazi yako, inaachia huduma yako, inaachia uchumi wako, inaachia biashara yako. Somebody make a prayer.
in Jesus name.